Habari hii inatokea wilayani Meru na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru kimeadhimisha miaka 47 tangu kuanzishwa kwake. Maadhimisho yaliyofanyika katika kata Shambarai Buluka ambapo yamehudhuriwa na wananchi, wanachama na viongozi wa chama hicho, huku shughuli kadhaa zikifanyika ikiwemo upandaji wa miti, kupandisha bendera kwenye nyumba za mabalozi wa mitaa na kufanyika kwa mkutano wa hadhara ambapo katibu wa CCM wilaya ya Meru alieleza mafanikio makubwa katika miaka 47 ya CCM ikiwa inaongoza nchi.
Ona Mola wetu akibariki tena, na Mola wetu akibariki, jamani, na Mola wetu akibariki, hamasa na Mola wetu akibariki, madiwani Mola wetu awabariki, wenye viti jamani awabariki, CCM aibariki.
Mama Samia oye! Kina mama safi! Mgeni rasmi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunao madiwani 26, lakini tunao madiwani wa viti maalum 9. Madiwani hao wamekuwa kinara sana katika kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo kwa wakati. Tunawapongeza kwa sababu wanasimamia maendeleo katika kata zao. Mimi najivunia kuwa na madiwani shupavu, ninajivunia kuwa na madiwani wachapakazi katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Ndugu mgeni rasmi, ni madiwani ambao wamejipambanua katika kata zao. Tunawapongeza sana madiwani, hongereni, lakini kazeni buti, muendelee kuchapa kazi ile ambayo tuliahidi kwa wananchi kuleta maendeleo. CCM oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, tunaye mheshimiwa mbunge wa jimbo hili John D. Pallangyo, ana salamu zake hapa. Kwa leo yuko bungeni kwa shughuli za kibunge, lakini ni mbunge wa pekee mno katika jimbo letu la Arumeru Mashariki. Ni mbunge anayewapenda wananchi wake, ni mbunge anayewatetea wananchi wake, ni mbunge aliyebeba sauti za wana Arumeru Mashariki. Binafsi tunajivunia kuwa na mbunge John D. Pallangyo. Katika kipindi cha miaka 3, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki amesimamia fedha za kuleta maendeleo kwa wananchi katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, lakini sekta ya barabara. Kwa kipindi cha miaka 3 katika sekta ya elimu zimeletwa zaidi ya bilioni 10. Hii ni kazi inayofanywa na serikali ya CCM, ni kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini ni kazi inayofanywa na mbunge aliyebeba sauti za wana Arumeru Mashariki. CCM oye! Miaka 47 ya CCM tunaona elimu bure inatolewa kwa wananchi. Miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tunaona miundombinu ya elimu ikiimarika siku hadi siku. CCM oye! Lakini miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tunaona ongezeko la watoto mashuleni kujisajili kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 6 na vyuo na vyuo vikuu. Hii yote ni kazi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini ni kazi ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wananufaika nini na serikali yao? Lakini katika sekta ya maji bilioni 14 zimeletwa katika halmashauri yetu ya Meru. Ni jambo la kujivunia sana. Tunapoadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, tunaona katika sekta ya maji tumepata bilioni 14. Ndugu mgeni rasmi, sisi wana Arumeru Mashariki, sisi wana Meru tunaahidi kura za heshima kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kazi kubwa imefanyika, Mwenye macho ameona na mwenye masikio amesikia nini kinachotekelezeka. Lakini sisi wananchi ambao ndio wanufaika wa kwanza tumeshuhudia matunda haya ya serikali ya awamu ya sita. Ndugu mgeni rasmi, katika sekta ya barabara tumepata bilioni 9 ndani ya miaka 3. Ni kazi kubwa sana inafanyika serikali ya awamu ya sita wakisaidiana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini kazi hii inasimamiwa kwa ukaribu sana na kuibua hizi changamoto na waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Meru mnaoifanya. Ndugu mgeni rasmi, ninaamini ili tuweze kufanya majukumu yetu, ili tuweze kusimamia maendeleo, ili tuweze watoto wapate elimu, lazima tuwe na afya. Kipindi cha miaka 3 tumepata zaidi ya bilioni 3 kwenye sekta ya afya. CCM oyee! Vituo vya afya vimejengwa, zahanati zinajengwa, wananchi wanapata huduma, wananchi wanahudumiwa chini ya serikali ya awamu ya sita. Kazi hii ni miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Ni nini wananchi wananufaika kutoka kwenye chama chao? Ni nini wananchi wananufaika kutoka kwenye serikali yao? Ndugu mwenyekiti, nimpongeze sana mbunge wa jimbo hili John D. Pallangyo, anafanya kazi kubwa mno. Wananchi wote tukipata fursa tumuombee, kwa kuwa kazi yake ni njema na kazi yake imepata kibali.
Mwenyekiti wa CCM Meru Mheshimiwa Ndawile Mbise amewataka wananchi kujidhatiti katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuwapata viongozi wengi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Huyu mlezi wetu wa mkoa anaitwa Hassan Wakasuvi. Juzi kwenye sherehe zetu za kimkoa, yeye ndio alikuwa mgeni rasmi. Kuna mambo alitukumbusha. Moja, kwamba wale viongozi wa vitongoji, uchaguzi wenu mwaka huu, wenyeviti wa vijiji pia nao wako kwenye hatihati hiyo, lakini akatukumbusha mpira ni dakika ngapi? 90. Kwa hiyo tunaweza sasa, hatujajua ni mwezi gani, sijui wa 7 au wa 10. Kwa hiyo tuko kwenye mpira zile dakika za mwisho. Kwa hiyo wewe uliye mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, muda uliobakia safisha. Usiseme ndio mwaka huu wa uchaguzi. Sawa, ni mwaka wa uchaguzi. Kitu ambacho ukufanya, hebu jaribu kufanya. Kitu ambacho uelewi, tafuta aliyefanikiwa, muulize alifanikiwaje, na wewe pambana kufanikisha. Usiondoke kwenye nafasi yako, hakuna alama. Na usiwe unaeleza ulichofanya. Fanya kazi watu waone ulichofanya. Watu wengi wana tabia ya kuzunguka na maneno. Kuna makabila yenye tabia yenye iliyojaliwa maneno. Si wapo jamani? Wapo hapa? Wengi hawapo. Mimi naona hapa watu wengi ni wale wa kufanya kazi, sio ile maneno maneno. Tuwaachie hao waliojaliwa. Wanakaa mkoa gani? Mnajua. Sasa huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuwaombe na kuwakumbusha tuchague watu wanaochagulika, tuwaandae wachaguliwe. Wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji. Viongozi mizigo wanafahamika jamani. Mtu aliyechaguliwa kwa bahati mbaya si anafahamika? Sasa hao unawaweka kando, nachagua mtu ambaye hatakuwa mzigo kwa wananchi.
Kwa upande wa mgeni rasmi Mheshimiwa Noeli Severa ambaye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru alimwakilisha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, aliwataka wana CCM kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa katika uchaguzi mkuu ujao kutokana na kazi nzuri anazozifanya.
Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kwa ajili ya wananchi. Mmesikia hela ambazo anatoa. Yeye ndio kila kitu. Yeye ni mama. Ametujali wakati wa Uviko 19, ameongeza madarasa. Zahanati zinajengwa kila kona. Barabara, ahadi zilizotimilizika zilizokuwa zimekaa kwa muda mrefu, anaendelea kutengeneza na bajeti inaongezeka. Ni mama msikivu. Ndugu zangu, Hatuna budi kumshukuru, hatuna budi kuwa naye na kumshika mkono. Shukrani yetu sisi ni kwenye sanduku la kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Tumpe kura zote. Ameingia wakati mgumu, lakini amesimama kuonyesha wanawake wanaweza. Si mmemsifia hadi mkurugenzi wenu hapa? Si mwanamke? Anaweza hawezi? Maana yake wanawake mnaweza. Na wazee wangu wataungana na mimi kwamba sisi wazee tutawaunga mkono. Na sisi wote Arumeru, sisi kwetu tumeshafanya maamuzi, na kwenu vile vile mfanye maamuzi. Hatuna wimbo mwingine zaidi ya Samia Suluhu Hassan.
Sherehe hizo za kuzaliwa kwa miaka 47 ya CCM katika wilaya ya Meru zilikamilika kwa wanachama na viongozi kuchangia ujenzi wa ofisi za Chama cha Mapinduzi katika kata ya Shambarai Buluka.
Sisi madiwani wa halmashauri ya Meru tumekaa tukateta, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuletea milioni 2.
CCM oye! Pigeni makofi, acheni wivu. Nashukuru.
Nafasi, ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya itachangia mifuko 30.
CCM oye! Pigeni makofi jamani.
Sambamba na hilo, ofisi ya mbunge itachangia mifuko 20 ya simenti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mgeni rasmi ndugu yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Arumeru, ndugu yangu Severe, nikuunge mkono kwa shilingi 500,000 na nimuombe mwenyekiti wangu rafiki yangu mpendwa, kesho asubuhi uje ofisini kwangu uchukue hela. Sitaki maneno. Na ile unipe risiti na uniandikie barua ya kunishukuru. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi.
CCM oye!
Mgeni rasmi, mwenezi.
Tumepata ahadi 5,740,000, mifuko ya simenti 68, kesh tunayo 70,000 na tofali 800. Sasa mwenyekiti, ukishindwa kumalizia mimi sijui, maana ulinong'oneza ukaniambia mimi nitafute shilingi ngapi? Milioni 3. Tumekutafutia zaidi, ushindwe wewe. Kazi kwako. Ila niseme, niombe ndani ya siku 60 tuwe tumekamilisha ahadi zetu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.